Uhuru FM. Pasua anga.
Nikupeleke nyumbani ukamuone mama, usalimie ndugu rafiki. Nyumbani ukamuone mama, usalimie ndugu rafiki.
You my sweet girl, kwangu you my number one. My French lady, kwako niko taabani. My everything, kwako mwingine sioni. Yeah. You my sweet girl, baby. Selena, I wanna be, I wanna be, I wanna be your first love. Selena, mimi nawe tuwe pamoja forever. Yeah, I wanna be, I wanna be, I wanna be your first love.
Kwenye ile EP, hem tuanzie kwanza hapo before tujaendelea zaidi.
Yeah, yani kwa kifupi EP ya Raw ya Mdimu Riddim nimehusika kwa kiasi kikubwa katika production kwa sababu nimesimamia vocals, nimefanya mixing na mastering, lakini beat ya wakaja nazo kanunua huko mtandaoni.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna percentage yangu fulani hivi ya kuhusika katika kufikisha mziki mzuri.
Okay, hivi bado kuna wasanii wanaamini kwenye kununua hizi beats kuliko kufanya creation, kufanya creativity.
Yeah, wapo, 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 lakini kuna sababu ambazo zinawafanya mpaka
Mm. Hem, niambie kuhusu pia faida na hasara ya kununua beat mtandaoni.
faida na hasara kwa haraka haraka.
Mm.
Faida yake kwanza hamna usumbufu kwa sababu ukisha pay beat yako unapewa nini na kila kitu, unafanya rights na kila kitu.
Okay. Mm. Mm.
Lakini hasara yake pia kuna jamaa pia ni wana tabia za ajabu mtandao, anaweza kukuuzia beat then after that anakuja anaiclaim at the same time.
Okay.
Kwa hivyo, kwa hiyo ni masuala tu ya kuaminiana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hii pia Mdimu bana, majina ya hizo ngoma yani sijui, lakini hebu mlishauriana ama yeye alikuja na bana, mimi nina idea hii hapa, wewe fanya kazi.
Yeah. Ujue
Mm. Au ndo dansa ndo ipo hivyo.
no.
Mm.
Ujue Mdimu yeye ana target market yake anayojua yeye.
Yeah.
Yaani kuna market ambayo kai target.
But then nimeona anakimbiza sana kwenye mitandao huko kwenye ma Audiomack, Boomplay
Yeah, huko yeah. Hata lugha tunaona hajatumia Kiswahili. Kwa hiyo maana yake Mdimu Riddim yeye kaandaa mahadhi yake ambayo anataka akayauze huko ambapo wanayatumia.
kama Vybz Kartel.
Yeah, wanapoyatumia.
Haya bana.
Yeah, lakini kwa kibongo bongo inakuwa ngumu kidogo kutafsiri.
Okay, bana, soon na back na Chillax Boy mpaka 5 kamili ni wape vibes.
Yes, sir.
Enjoy.
Exactly.
Take off your pants. Pants.
Baby, slow wine, girl, me love you like that.
Uhuru FM.
Bana.
Lakini sisi kama nchi zingine za Afrika pia tujiulize kwa nini wameweza kufikia stage hiyo, walifanya nini wakati ni taifa la Kiafrika kama letu sisi?
Mm. Yes sir. Mm. True.
Ndo kuna source tofauti tofauti. Kwa mfano kama hawa jamaa wanaitwa Tribe ni online publications wanafanya walifanya research yao na ni ya huko Nigeria, wakasema kuna 5 key reasons kwa nini Nigeria imeweza kuexcel kwenye soko la muziki duniani.
Yeah. Ndio. Yeah.
Moja ya sababu zao waliosema, ya kwanza ilikuwa ni population.
Mhm.
Unajua Nigeria ina population kubwa sana ya namba za watu kwa sasa hivi wana takriban watu milioni 215 katika nchi yao, lakini pia serikali yao iliinvest sana katika masuala ya internet mapema.
Namba za watu. Eh bana. Mm.
So vijana wa Nigeria kule ni wajanja sana wa internet.
Okay.
Yani wametupiga bao hapo.
Yeah, yani wako moto.
Yeah, wanaambiwa kampuni yani takriban watu milioni 109.2 ni watumiaji wa internet Nigeria.
Yeah. Mm.
Yaani watumiaji wa internet ni wame exceed number ya population yetu sisi Tanzania nzima.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sababu ya kwanza population na pia ile awareness ya internet wenzetu waliwahi ku sasa kinachotokea ni kwamba wa Nigeria ni wajanja.
Yeah. Mm. Okay.
Wajanja sana wa mitandao. Kwa hiyo kuna viujanja ujanja wamevifanya kwenye Spotify na nini, pia inasaidia kuongeza nini
Mm.
Numbers kwa wasanii wao, vitu kama hivyo, lakini hawavunji sheria.
Okay.
Hawavunji sheria. Waga tu wanaangalia kuna loophole wapi, lakini wanafanya ujanja ujanja wao kwa sababu ni wameanza kuijua internet mapema.
Au ndio zile za kuboost.
No, sio kuboost. Wao jamaa wanacheza na loophole.
Mm.
Kwa mfano unawasha VPN, anasikiliza muziki kwa kutumia VPN automatic utakuta Spotify inasoma mtu yupo location nyingine.
Yeah.
Hiyo ni ujanja, lakini wanajikuta tu wamefanya kwa sababu vitu kama hivyo inasaidia kwenye biashara.
Yeah.
Kingine kuna kitu cha social connectedness.
Mm. Mm.
Yaani wale wenzetu yani tulisema connectedness, wameshikamana.
Mm.
Wameshikamana. Wale wakisema jambo letu ni hili, natakiwa liende, linaenda. Mshikamano ni mkubwa pia.
Yeah.
Wa Nigeria wanabebana sana.
Mm.
Utaona kama Davido na mtu wa kijana, naye mtu wa kijana. Kwa hiyo ile pale imesaidia kufanya soko likue la muziki na industry kiujumla.
Yeah, kabisa. Mm.
Kingine nakwambia connection with fans. Unajua hizi social media zetu, Instagram, TikTok na vitu kama hivyo, wenzetu wanavitumia positive.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah, kwa mfano mtu msanii kama Davido anaangalia comments za washabiki wake, wanataka nini, wana suggest nini, afanye nini. Kwa hiyo wanatumia mitandao kwenye comments za washabiki wao kujifanyia evaluation wao kama wao wasanii na wa take negative.
Yeah, man. Okay.
Yaani Nigeria hata akikomentiwa vibaya yana anajifunza, yeah, take it easy.
Mm. I take it easy. No comment.
Yeah. Yeah, kwa hiyo imewasaidia pia. Pia kingine kuna desire for survival. Yaani taifa kama la Nigeria wananchi wake tu wanajua kwamba mimi nishaza Nigeria atakuwa ni hustle.
Yeah.
Yaani watu wanapambana vibaya mno. Sio tu kwenye sekta ya muziki, yaani kwenye sekta zote za uchumi wao, yaani jamaa wale ni mahustlers. Kwa hiyo imesaidia pia hiyo tabia imesaidia pia muziki wao kukua. Pia kingine ni consistency. Yaani wasanii wa Nigeria wana ile tunasema consistency, tunasema ni msimamo, akifanya kitu anafanya moja kwa moja, yani asimami na stop.
Mm.
Unaona mtu kama Burna Boy wanaachia maalbum back to back, Davido juzi kaachia album mpya pia.
Yeah.
Kwa hiyo ile consistency na ile frequency ya kuachia ngoma mara kwa mara na kuwatoa watu wapya.
Mm. Sasa Chillax,
Ah, mm,
unaongea kitu kizuri sana.
ndio.
Sasa tunawasaidiaje wasanii wa Tanzania?
Ah,
Au tuanzie wapi?
kikubwa tu tukubali kwanza kubadilika.
Okay.
Yaani kama Watanzania bidi tukubali kubadilika. Maana sisi sio kama hivyo vitu hatuvijui, tunavijua ila tu tunashindwaga tu kukubaliana kwa pamoja tunafanyeje.
Mm. Mm.
Lakini mi naamini tukiweza kukopi mazuri ya Nigeria wanayofanya katika mziki wao, nafikiri biashara inaweza ikawa ndani ya miaka 5 au 6 ijayo tu ikahamia East Africa, you never know.
Mm. Mm. Yeah.
Eh,
Au ni ule uvivu kwamba najua sasa hivi mtu ukimtumia link hata ya Audiomack maga bana, na EP yangu ipo pale Audiomack ama Boomplay, naomba uisikilize.
yeah.
Yaani anaisikia uvivu kwamba kuisikiliza kule itakuwa noma, sio issue za bundles na nini au time pia haiko.
Yeah.
Tufanyeje tubadilike, yani tuwe tunasikiliza muziki kwenye mitandao pia ya kijamii.
Inabidi tuwaige wenzetu wa Nigeria wamejanjaruka sana. Yaani wale jamaa wamejanjaruka na mitandao wanaitumia positive.
Mm.
Yaani hicho ndio kikubwa, mitandao wanatumia positive kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo yao.
Okay. We kama ni msanii kama pia producer, nimeona juzi kati umeshare kupitia magrupu ya reggae, umeshare numbers za rhythm ya Sign of the Victory, right?
Yeah,
Ya mwaka jana.
yeah,
Kidogo inaonyesha kwamba kuna hatua ya mafanikio.
yeah,
Sasa nataka pia elimu hii ushare na mtu ambaye sasa hivi anasikiliza show. Najua eh.
yeah.
Mwaminishe kwamba kwenye mitandao pia pesa iko.
Tena ipo nyingi, sio ndogo.
Yeah.
Yaani biashara yoyote ili iweze kufanya kazi inabidi uitie hela.
Yeah.
Yeah, sasa katika kutia hela hapo ndo msanii kwanza anatakiwa kwanza kuanzia kwenye production ya wimbo ili uwe mkali lazima kuwe na motivation ya producer.
Mm.
Ukitoka hapo inabidi uhakikishe una fungu la promotion.
Okay.
Sasa promotion sasa hivi kwa sababu tupo katika modern way, usiishie kufanya kwenye medias tu, unatakiwa ndo uongeze na social media kwa sababu jamii sasa hivi ipo huko zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo maanake mtandao utakuletea nasema mafanikio makubwa zaidi kujumlisha na hii tour za media, hizi traditional promotion.
Mm.
Ukijumlisha mtandao na hii ya promotion unajikuta umefanya output kubwa zaidi katika level lako.
Mm.